Tupe moto wa uhai uliowaka zamani, uliowaongoza juu wazee
Akazama wazee watakatifu
watakatifu. Zamani za kale Bwana, kumbuka na kwa rehema, zihuishe roho zetu kwa Roho
za Bwana kumbuka na kwa rehema Roho Mtakatifu.
Mtakatifu. Tuombe. Tunapoenda kusikiza neno lako Mungu wetu, zihuishe roho zetu, tuongoze kwa neema yako, tukuelewe na kukufahamu zaidi, tujalie kutenda sawa sana mapenzi yako. Mnenaji anapozungumza, hebu Yesu kambariki na kipawa cha Roho, kwamba atakayo yanena yatoke kwako, nasi tukaweze kusikia na kukufahamu. Vuta wengi kwa ajili ya jina lako na utukufu wa jina lako. Asante kwa wanaokaribia kuja, endelea kuwalinda na kuwatunza njiani. Sote tufikishe hapa salama, tukijua ya kuwa tunaenda kusikiza kutoka kwako. Basi tupe usikivu mwema tunapoenda kusikiza kutoka kwako. Mapenzi yako yatendeke. Tumeomba kwa imani kwa jina la Yesu Mwokozi wetu.
Amen. Wa Kristo. Hii somo nataka niirudie sehemu yake ya pili. Muhammad, je, ni nabii wa Mwenyezi Mungu? Unajua, ukiangalia idadi ya Wakristo dunia nzima, wote wale wanaabudu Mwenyezi Mungu siku ya Jumamosi na wale siku ya Jumapili, wote ukijumuisha pamoja ni kama bilioni 2.9. Na ukiangalia Waislamu wanakaribia kabisa, wanakuja bilioni 1 pia nukta 9. Si mchezo, ndio dini ya pili inayefuata umma huu wa Kikristo. Tunaelewana? Na wengi katika umma huo wakiamini vizuri kabisa Muhammad ni mtume. Na kama vile tulivyokwisha kuongea jana, tuliweza kuona ni nani waliomsimamisha Bwana Muhammad kwa mtume, na dalili nyingi pia zinaonyesha. Na kitu ningependa kabla sijaendelea zaidi, ningependa kuwaambia hasa wale wengine kama Waislamu watakayetazama runinga hii. Mara nyingi Waislamu wana hii tabia hii, maneno yakinenwa na mtu ambaye ni wao, hata kama ni ya ukweli wanayaamini, na yakinenwa ya ukweli na mtu sio imani yao wanakasirika. Na kitu pia kingine Waislamu wanao ni ya kwamba wako tayari kukejeli dini zingine, kama vile kwa mfano wanaita Wakristo makafiri, Paulo si mtume, Bwana Yesu si chochote, Biblia si kitabu cha Mungu. Lakini utaweza kuta Wakristo wanaelewa tu kwa kuwa wanajua kila mtu ana uhuru wa kusema na ni mawazo yake, na Wakristo hatafanya maandamano wala hatapiga mtu wala hatakuua mtu. Ni kitu ngewasii dunia nzima waelewa kwamba vitabu hivi vingi katika asilimia kubwa viko hapa vya Waislamu, na vitabu hivi vimeandikwa na maulamaa na wasomi wa Kiislamu, na wameandika vitabu hivi kwa kisudi elimu hii wafikie watu wengi ili wajue. Ndio sisi na tukavisoma na ndio tunapeleka pia ujumbe watu wengi wajue. Sasa ikiwa vitabu hivi waandishi ni wao, mtume ni wao, na vinasema hivyo, watu wengi wale wasioelewa wanachukulia, wanakuwa na chuki. Lakini kama utatazama mafundisho haya bila chuki na kwa nia nzuri, bila shaka Mungu anaweza kukuokoa na ukafika pepo. Lakini ukichunguza tu, hata usisikie na kwa chuki na kwa hasira, hata Mungu aweze kupatia roho wake wa kuelewa vitu hii ili ufikie kiama ama ufikie toba ama nyakati za mwisho ende peponi. Kwa hivyo ningekusihi wacha vitabu vigongane, lakini wewe na Mkristo usigongane. Vimeandikwa na watu wenu na ni wameelimika tena wanategemewa katika dini. Ndio maana tunakuja na mada hii sehemu yake ya pili, tunasema ya kwamba je, Muhammad ni mtume wa kweli wa Mungu aliyeziumba mbingu na nchi na bahari? Ndio tunataka kujua kweli. Sasa jana tuliweza kuona viongozi wa Kikatoliki, mapadi, vile walifanya juu na chini kuweza kumuinua nabii huyu, akusanya Waarabu wote bara Asia, bara Afrika, kule mataifa kama kaskazini, waone ya kwamba mtu wetu huyu Masihi, mtume wetu, waungane. Lakini lengo lilikuwa ni wapige Wakristo na Wayahudi kule Israel ili wanyakwele Yerusalem, na ile Yerusalem iwe ni makaaji makuu ya Pope. Na ukisoma historia zaidi unakuta baada ya mtume Ile mkataba walikuwa wameweka ilikataliwa, Waislamu waliokataa, na ikabidi pale Yerusalem wajenge nini? Wajenge tena msikiti wao, inaitwa Dome. Ukiangalia hata ukigoogle utaona ule msikiti ulijengwa pale pale karibu na lile hekalu la kitambo Mwenyezi Mungu alijenga kwa mkono wa nani? Wa Nabii Suleiman ama Mfalme Suleiman. Wakajenga pale na wakaifanya ile Yerusalem iwe ni makao matakatifu yao ya pili baada ya Maka. Sasa tuangalie Muhammad huyu kweli ni nabii wa Mwenyezi Mungu? Muhammad kulingana na ushahidi wa vitabu vyote viwili, hata Korani. Una Korani hapa? Nikasema jana kuna chukua hii ndio rahisi, hata hizi zote kaa nayo, ama mimi nitasoma zingine. Hii ni pia ni Korani. Najua vingi vitabu vingi hapo naviona vya Waislamu, kwa sababu wale marafiki zetu na sisi tunataka kuwafikia, si kwa vita, bali tunataka kuwafikia kwa ujumbe ambao ulio vitabu vyao, kwa sababu utafiti pia umeonyesha Waislamu 99% hawajui imani yao, ni wale viongozi, na wale viongozi waambii. Na ninawaambia wa viongozi, ikiwa mnanifuatiliza katika mtandao, najua mnasikia mashekhe, maulama, wafundisheni wale wafuasi wa kawaida ambao tunatoa vitu katika vitabu vyenu, wataona ya kwamba sisi tunafanya nini? Tunawaingilia wanao, tunawatusi. Maana vitu hivi amwaambii na vitu hivi hawajasoma, waone wafuasi tu. Unajua kuwa mfuasi bila kuwa mwanafunzi kuna shida. Waambieni, maana mara nyingi utakuta tunawaambia wanaona mtume anatukana. Si kutukanwa, ni vitabu mmetuandikia nyinyi wenyewe na sisi tunasoma. Sasa tunaendelea kuangalia. Nitasoma hadithi hii. Nyinyi najua ni Waingereza, napakua hadithi hii katika kitabu kinaitwa Akam volume yani Umda al-Akam volume 3 hadithi nambari 460, lakini nitaisoma katika lugha ya Kiingereza. Sikieni maneno haya. Lakini hadithi hii mara nyingi nimeangalia maulama wasomi wengi wa Kiislamu wanaiepa, wanasema hadithi hii si yao. Kama vile narudia rudia, we Muislamu unasikia na we Mkristo, Waislamu wameambiwa waamini Qur'an, wanaamini maneno ya Allah Mungu wao. Namba 2, wameambiwa wafanye nini? Kama tutahitilafiana kwa jambo lolote, warudi katika vitabu vya hadithi wakasome. Hebu tudhibitishe mambo hayo ili tusionekana tunagonganisha. Sisi tuko hapa kwa usafi, kwa kuelimisha, ni elimu. Hebu nifungulie Qur'ani sura ya 42 aya yake ya 10, alafu utasoma na maelezo yake. Mada leo usisahau, je, Muhammad ni mtume wa kweli wa Mungu anayestahili kuabudiwa, aliyeumba mbingu na nchi? Hiyo usisahau.
42:10 nasema, nasoma kwa jina la Mwenyezi Mungu.
10, alafu soma maelezo yako hapo chini. Sikizeni habari hizi.
Na mkihitilafiana katika jambo lolote, rejeeni katika kitabu cha Mwenyezi Mungu na hadithi za mitume, kwani hukumu yake iko kwa Mwenyezi Mungu.
Aha. Umesikia? Aha. Umesikia?
Huyo Mwenyezi Mungu ndiye Mola wangu ninayemtegemea, na kwake ninarejea.
Haya. Asante, hata wachie hapo tu.
Maelezo
Hebu soma maelezo yake.
haya tunaambiwa kila siku na kusikia hakuna, kuwa ikitokea hitilafu baina ya watu wawili, kuwa hili linafaa au halifai,
Aha.
itazamwe mwenyewe Mungu amesema nini na mitume na mtume amesema nini.
Yes.
Lifuate hilo la Mungu kama liko, au la mtume au la mtume.
Aha. Aha.
Ikiwa hapana la Mungu, ikiwa yote hapana, hata kwa ishara tu, litazamwe lipi lililoelekea zaidi.
Acha hapo.
Yakiwa
Achia hapo. Umesikia maneno? Mungu amesema nini, mtume amesema nini, na kama hakuna hata kwa ishara tu. Sasa sisi tunasoma vitabu vya hadithi ambaye pia zimesemwa na Nabii Muhammad, lakini hadithi hii Waislamu mara nyingi ukiwasomea wengine wananyamaza, wengine wanasema si yetu. Huyo anaitwa Anas bin Malik, ni swahaba mkubwa sana na anapatikana hata katika vitabu vya Lulu wal Marjan. Sikiza hadithi hii, nitaisoma kwa lugha ya Kiingereza. Inasema hivi: Narrated by Anas bin Malik, I heard from the apostle of Allah, peace and blessing be upon him, that he said, Allah was Satan in the form of an angel that revealed to me the verses, and his book is Quran, and I am his apostle. Kitabu kinaitwa Umda al-Ahkam volume 3, hadithi ama suna nambari 460.
Umesikia hiyo habari? Kwa Kiswahili ni ya kwamba na alimsikia Anas bin Malik anasema, na alimsikia mtume wa Allah akisema, amani na baraka ziwe kwake, akasema Allah ni shetani, alinijia kwa mfano wa malaika, akanifunulia kitabu chake. Kitabu chake ni Korani na mimi ni mtume wake. Wakristo tuko dunia nzima, tuko mnayasikia haya. Kwa mujibu wa hadithi hii, Allah ni nani?
Shetani.
Mtume wa shetani ni nani? Kitabu cha shetani ni nani?
Quran.
Unajua nyinyi mnaongeongea tu. Sasa tuache vitabu vyenyewe viseme. Shetani kitabu chake ni nani? Mtume wao ni nani? Niliwaambia jana, watu wengi wanaepaepa, wanasema shetani mwingine, jini ni mwingine. Usidanganyike, jini ni lugha ya Kiarabu, namaanisha ni viumbe vinayekuona lakini wewe uvioni, na kwa lugha nyepesi ni shetani au mapepo wachafu. Sikiza habari hizi, inasema basi katika kitabu hichi cha Koran, sura gani? Sura ya hichi kitabu kinaitwa Ulimwengu wa Majini na Vituko Vyake. Sikiza tu vile chenyewe kimeanza. Inasema hivi, ibada iwe kwa ajili ya Mwenyezi Mungu tu. Jambo hili limesababisha wasiokuwa Waislamu kuikashifu dini ya Kiislamu kwa kudai ni dini ya majini. Hatupingi, kwani majini miongoni mwao wapo Waislamu na hawana kitabu ila Quran na hawana mtume ila Muhammad. Bana, tusicheze. Najua there is some people here ambaye labda ni walimu wanafanya katika academy maybe ya Uislamu, wengine wameajiriwa kazi. Sikize na habari hii, na labda wanahubiria, labda mbadilike, muwe nani, muwe Waislamu. Be careful. Muhammad ametuambia, wasomi wa Kiislamu ametuambia. Tuachane na hiyo, tuangalie tu baadhi ya maneno ya Bwana Muhammad machache tu. Sikizeni maneno haya. Muhammad pia anasema katika kitabu inaitwa Sahih al-Bukhari hadithi nambari 1125 inasema hivi: Allah, nyinyi mnajua Kiingereza, kanisa hili ni la Kiingereza, kwa hivyo haina haja nifafanue. Allah, Satan and Muhammad work under the same umbrella called Islam. Muhammad committed grave sexual immoralities, mass brutal killing and robbery in the name of his God Allah. This is sign that he followed not the will of God but of Satan. Jamani, fafanua hapo, si nyinyi mko hapo ni wasomi. Ama nirudie hadithi?
Tumesikia.
Wazee, Bwana Yesu asifiwe. Washiriki wa Mombasa North, Bwana Yesu asifiwe. Si mmesoma, mnataka nirudie?
Amen.
Wacha nirudie, haina shida, mimi nitarudia tu, niko hapa kwa ajili yenu, si mmeniita. Kitabu kinaitwa Sahih al-Bukhari, hadithi nambari yani 1125 inasema Allah, Satan, Muhammad works under the same umbrella called Islam. Muhammad committed grave sexual immorality, mass brutal killing, robbery in the name of his God. In God, nimekwambia God ya kumaanisha ni Mungu ni ile ina capital letter, but this one is small letter, gods, Allah. These are signs that followed not the will of God in capital letter but of Satan. Na kule mtaani mnasema ya kwamba oh, hata unakuta Mkristo anasema walai walai, do you know walai? Tena ninaonya, ngoja nikwambie, kama kanisa hili la Waadventista wa Sabato mmenipata mimi, nakwambia nitumieni vizuri. Mimi ningekuwa nimepotea, ningekuwa niko nchi inaitwa Lebanon, mahali kuna wachawi, akikuangalia hata hizi mikono zako anakuambia kesho utakufa, usioe, ama kama umemaliza class 8 usiende secondary, ama kama umemaliza form 4 usiende university, maana kesho unakufa, ama kama unataka kuoa usioe. Na unaahidiwa mambo mengi, magari utapewa, wanawake bikira vipi. Lakini mimi niko katika kanisa hii, watu wengi watumii hichi chombo, wanakiona tu wanakiacha. Tuachane na hiyo, tunaangalia hadithi zingine hizi. Huyu anaitwa Abu Huraira, ana hadithi nyingi hata katika hicho kitabu Alulu Almajani. Anasema hivi, nitasoma katika lugha ya Kiingereza. Inasema hivi, Abu Huraira reported, Allah is messenger said, The bell is the and the musical instrument of Satan. Hii pia inaitwa Sahih al-Bukhari, hadithi nambari 2114. Yani anasema, yani mziki na kengele ni shetani. Mziki na kengele ni shetani. Kwa nini sasa ni shetani? Kengele. Muhammad ameweka jambo hili wazi. Anasema ufunuo ulipomtokea, ufunuo yani why revelation ilipomtokea ilitoka kwa sauti ya kengele. Hii hapa. Kitabu hichi si chetu. Kweli Mwaminifu, kimeandikwa na mashehe waliotimu kweli kweli. Juzuu ya mwanzo na ya pili, hadithi nambari 2, ukurasa wa 14. Nitasoma kwa lugha ya Kiswahili, haina kufafanuliwa zaidi. Baadhi ya anasema sasa Muhammad, baadhi yani mtume aliulizwa vipi alivyokuteremshia wai, akasema mtume, baadhi ya wakati alinijia kama jumla ya makengele yanalia kwa kelele makali sana. Tunaelewana? Lakini Muhammad hawezi kuwa mtume wa kweli wa Mwenyezi Mungu. Muhammad hawezi kuwa mtume wa kweli wa Mwenyezi Mungu. Mimi kwa upande mwingine ukiniambia Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu, nitakwambia ndiyo, Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu, lakini Mungu yupi? Yeremia 10, some aya ya 10 na ya 11 mpaka ya 12. Sikiza Mungu wa kweli tunastahili kumwabudu. Maana dunia yote huyu ana Mungu, huyu ana Mungu, huyu ana Mungu, huyu ana Mungu, ikichanganywa pamoja ni miungu, lakini kuna Mungu mmoja ambaye anasimamia miungu yote. Ni nani? Yeremia 10, soma aya ya 10 mpaka ya 11. Sikiza habari hapa.
Yeremia 10 aya 10, bali Bwana ndiye Mungu, Mungu wa kweli,
Bwana ndio nani? Haya, umesikia, bali Bwana ndio nani?
Mungu wa kweli, ndiye Mungu aliye hai, mfalme wa milele.
Haya, endelea haya ishe.
Mbele za ghadhabu yake nchi yatetemeka, wala mataifa hawezi kustahimili hasira yake.
Haya. Umesikia? Kwa nini Wakristo humu mnababaika babaika hivi? Mkristo anatoka hapa kama hata labda hujajaliwa kupata mtoto, hujajaliwa, unaenda hapa Kibokoni, unaenda pale, wengine wanavuka mipaka Tanzania, wengine wanaenda kule Msambweni, unaenda kutafuta masheikh wa Kiislamu kwenda kukuombea. Kwani hapa hakuna wachungaji, hakuna wazee wa kanisa, hakuna watumishi wa Mungu? Ama kwani hawa hata kama usipowategemea wewe mwenyewe huwezi muamini Mwenyezi Mungu? Maana hata Yesu aliwaambia wanafunzi wake na wale Mafarisayo walikuwa wanamuuliza uliza, Bwana tuambie ufalme wa mbinguni. Akaanza ufalme wa mbinguni uko moyoni mwenu. Maana ufalme wa mbinguni unaanza moyoni mwako. Natafuta wapi? Ukiona wewe una shida fulani na unaomba wewe mwenyewe ifanikiwe, jiulize why. Rudi kwa Mungu, rudi kwa Mungu. Jua ni kitu gani ulitenda, ni kitu gani naweka habari ya kwako. Wacha kutafuta tafuta watu wanakuwekea unajisi. Mungu anataka mtu yuko straight forward. Told you one day when you are serious kwa mambo ya Mungu, naye Mungu atakuwa serious kwa ile unataka kwake. Lakini kama mguu mmoja kanisani, mambo ya ujanja ujanja, my friend, ndio utajikuta una shida mpaka unaenda kwa watu wale waenda wanakutia unajisi zaidi. Mwenyezi Mungu hataki kuchanganywa changanywa. Let me assure you today, don't mingle God with stupid things in this sinful world.
Amen.
Simchanganye Mungu kabisa. Kama unajua umekosa silence, go in a secret way in silence, a place of worshiping. Call God in faith and he will answer you.
Amen.
Na utamtukuza Mwenyezi Mungu. Zaburi nisomea hapa, Zaburi 50:15. Sikiza habari za Mwenyezi Mungu. Pana kutafuta tafuta manabii wengine hata waeleweke. Zaburi 50:15. Umepata?
Inasema, ukaniite siku ya mateso, nitakuokoa na wewe utanitukuza.
Nasemaje? Yes. Umesikia? I want to give you one example. Unaniona mimi vile nimechomeka chomeka hivi. Watu wengine hawajanielewa. Na siku moja nilikuwa nahubiri injili kule Kilifi, tukaenda visitation, watu wakawa wanajaa wananisikiliza. Jamaa mmoja mlevi akawa anakuja anasema, wewe mbona pastor anahubiri naona piga kelele? Akasema, ah, huyu siwezi msikiza, huyu ni mlevi mwenzangu, sio vile mdomo wake umekaa na kunwa chang'aa kama mimi. Sasa nikaona elewe. Sasa sikiza, mimi natoa ushuhuda mkali sana. Kuna siku moja nilikuwa sehemu ya Kongowea, Waislamu wengine wako pale wanajaribu kupotosha potosha watu. Mimi nikaingia nikaweka vitu sawa, wakakasirika, wakataka vita. Mimi mara nyingi sipigani na mtu, Mungu huwa ananipigania nikaacha. Baada ya hapo walikuja wakasema watanisomea kitu inaitwa Kunus.
Kweli walingojea hiyo kunu snife, ilishindikana, lakini ilitokea siku moto tu wa kigeni ukatokea kwangu, kaambukiza ile nyumba zingine zikaanza kuungua. Watu walipoona hivyo walikimbia, wakaniacha peke yangu. Unajua nyumba ikianza kuungua, zile material, zile burning gas, zile material zina form kitu tunaita, sijui kama wanasayansi madaktari watanielewa hapa. Zile vitu vikafanya nini? Zile material, zile burning toxins, zile gases, zile ndio poison zinakili mtu kabla moto ija kumchoma. Kweli nilikosa fahamu, maana moto ulikuwa umeshika, hata watu wanashindwa watafanya vipi, wengine wamekimbia. Mungu atukuzwe. Nilikumbuka kitu kimoja tu, Mungu, yani mimi nakufa. Kwanza mke wangu alikuwa mjamzito, mimba yake ni ya miezi 6, bado miezi 3 tu ajifungue. Nilimlilia Mungu sana, akasema Mungu, umeniita kutoka msikitini, hii moto sijui ni ya kichawi, sijui ni ya nini. Mimi sasa dakika hii hata sioni milango. Mimi sina la kusema, naomba niokoe na mimi nikutukuze. Nilifikiria hiyo verses ambayo nimekupatia, Psalms chapter 50 verse 15. Bwana alipoongea hivyo, Mungu anajibu.
Amen.
Dude lilitokea siyojua, nilirushwa nje. Tena nilipewa nguvu, licha vile kumechomeka, mimi ndio nilizisha moto katika room zote mpaka za majirani. Watu wote wanaangalia, wanashindwa, jamani, mwanajeshi ama ni nani? Lichomeka vibaya, hii macho niko sijui kama nitaona, hizi nywele niko sijui kama zitamea, tumbo, shingo, hata watu wanalia. Nafikishwa Makadara, napewa nafasi ya mbele huko kupita emergency, lazima aende huko. Hata watu wanalia, wale walikuwa wagonjwa wanasema hata ni risisi. Ukiangalia huko uso wapi, hujaiona moto umechoma mtu 56%. Go and ask doctor, akwambie 56%. Basi mimi within 2 weeks mimi nilipona. Haya ndo makovu ya kuonesha. Nikikufunulia hizi nguo huku uonyeshe makovu, mpaka leo natwanga Injili. Kwa hivyo usihangaike, muite Mungu wakati wa mateso, naye atakuitika, atakuokoa na wewe utamtukuza. Ndio maana ameniokoa na mimi namtukuza kwenu, na nyinyi mtukuze kwa wengine.
Amen.
Tunaendelea kuchunguza. Angalia, Muhammad si nabii wa kweli. Kuna hadithi ya mke wake mdogo alikuwa anaitwa nani? Aisha. Siku vile Aisha anasema vile Muhammad, tumeweza kuona Muhammad mwenyewe katika hadithi zake anasema kengele ni kazi ya shetani. Na katika kitabu hichi ukurasa wa 14 anasema pia wai ama ufunuo wa Mwenyezi Mungu ulimkujia kwa sauti ya kengele. Sasa kule anasema kengele ni kazi ya shetani, huku ilimkujia.
Mashetani.
Kwa hivyo kwa ufupi, kwa mujibu wewe unayesikiza mimi, wewe unaona yeye ni mtumishi wa nani? Jibu unalo. Hadithi nyingine kwa kitabu hichi kinaitwa Upanga Mkali, si cha Wakristo, na ni vitabu hitajika kabisa. Maana kuna mwelekeo mmoja Korani inanipatia katika kitabu cha Korani, Korani hiyo 22 aya yake ile ni ya 8 inaeleza, yani vitabu vile vinapaswa Waislamu waamini vile vitabu vihitajika, si kila tu kitabu tu wasomewe. Sasa mimi ndio nachukua vitabu vya Uislamu vile hitajika kusoma, kutafiti na kuwajuza watu maneno yanayoeleweka. Ndio hichi nasoma katika kitabu hichi, ukurasa wake ni wa 33 mpaka 34. Hadithi ya nani? Ya Aisha mke wake Muhammad. Anasema hivi, Aisha amesimulia mtu mmoja katika kabila la Ban Zurik anayeitwa Labid ibn Alsam alimsihiri Mtume. Najua Kiswahili cha Kiarabu ni ngumu. Alimsihiri Mtume maana yake alimroga. Alimroga Mtume. Hata Mtume akawa akidhani kuwa amefanya jambo wala hakufanya. Niambie sasa, kama umerogwa hujui kama unafanya jambo ama ukufanya. Sikiza maneno ambayo baada ya kurogwa akili ilipomharibika, sikia maneno aliendelea kuongea Mtume. Hata alipokuwa mchana au siku mmoja, naye yupo kwangu, akaita akaita akaita, kisha nikamwambia, Aisha, wajua kuwa sasa huyo ni Muhammad. Aisha, wajua kuwa Allah amenijibu swali nililomuuliza. Wamenijia watu wawili, mmoja akaketi kichwani kwangu na mwingine miguuni kwangu, mguuni mwangu. Mmojawapo akamuuliza mwenzake, nini ugonjwa wa mtu huyu? Akanijibu, amesihiriwa, yani amerogwa. Akamuuliza, ni nani aliyemsihiri, yani nani aliyemroga? Akamjibu, ni Labid ibn Halsam. Akamuuliza, katika kitu gani? Akamjibu, katika kichana na nywele zilizodondoka ndevuni na kichwani na gamba la arara la mtende. Akamuuliza, liko wapi? Akamjibu, katika kisima cha Dharwan. Haya, niambie, Kata amerogwa, maneno haya anaanza kuongea vile watu wawili walikuja malaika wanaulizana majibu vile amefanyiwa katika hali ya kuelewa baada ya kurogwa. Niambie, kama umerogwa unaelewa, unaongea maneno hayaeleweki. Je, maneno yale yanaweza kuwa yanatoka kwa Allah, kwa Mungu wa kweli? Jamani, tusidanganyike. Tusidanganyike. Mafundisho haya yamewafanya Waislamu wengi dunia nzima wakiamini maneno yale Bwana Muhammad anasema ni maneno ya Mwenyezi Mungu, kumbe sivyo kabisa. Haya, Qurani iko hapo. Nataka niwafundishe Waislamu wote dunia nzima vile Mungu anachagua mtume. Qurani iko hapo. Sasa tunatembea kwa Qurani. Nifungulie Qurani sura ya 3 aya 33. Andikeni kwa wale mnaandika na wale wanafuatilia kwa mtandao, tunataka tufanye maneno mazuri kabisa. Huyu Muhammad leo tujue ni mtume ama si mtume. Angalia, soma chapter 3 verse 33. Sikiza maneno hapo.
Inasema, hakika Mwenyezi Mungu alimchagua Adamu na Nuhu na kizazi cha Ibrahimu na kizazi cha Imran babake Musa.
Inasemaje? Hata wachia hapo. Umesikia neno, angalia neno pale, nukta ama herufi. Alimchagua.
Mchagua.
Alimchagua. Alimchagua. Tuko pamoja? Some pia hapo Qur'ani sura ya 3 aya ya 42. Sikiza habari hapo.
Inasema,
Tunatafuta neno alimchagua.
nakumbuka malaika waliposema, E Mariamu, kwa hakika Mwenyezi Mungu amekuchagua na kukutakasa na kukutukuza kuliko wanawake wa ulimwengu wote.
Umesikia? Tunatafuta pale neno hiyo aya imebeba kipengele kikubwa sana, lakini nasema alifanya nini? Amekuchagua. Maana Maria mama yake Yesu kule alichaguliwa, mwanamke wa pekee mahali Yesu atapitia kuja dunia. Si yeye ndio mwanzo wa Yesu. Hata kuna wachungaji wengi wengine ni wetu hata wanakosea. Wanasema Yesu kuzaliwa na Maria ndiye alikuwa mwana Mungu. Hapana. Yesu alikuwa mwana wa Mungu mpaka kule juu mbinguni. Kule juu mbinguni kuna kiti cha enzi. Na Waislamu wote dunia nzima msikie, nyinyi mnakataa kumwabudu Yesu. Yesu anaabudiwa. Maana hata mtume wenu vile ana Roho Mtakatifu. Kama angekuwa na Roho Mtakatifu angelijua, angemwabudu Yesu. Maana anasema katika Qurani sura hii 43 aya yake ya 81, anasema kama angelimjua mwana wa Mungu yeye angekuwa wa kwanza kumwabudu. Hiyo ndio maana yake. Lakini vile hakuwa na Roho Mtakatifu kwa mujibu ya kitabu cha Qurani sura ya 17:85, yeye hawezi kuwa na Roho Mtakatifu. Waliokuwa na Roho Mtakatifu ndio watamuelewa nani? Yesu. Maana hata kuzaliwa kwa Yesu pia kulikuwa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Kwa hivyo waliokuwa na Roho Mtakatifu ndio watamuelewa nani? Yesu. Maana kule mbinguni kiti cha enzi kiko hapa, Yesu amekaa mkono wa kiume. Kutoka hapo round hivi kuna viumbe vinne vya uhai, mfano wa ndama, mfano wa simba, mfano wa tai na mfano wa mwanadamu. Malaika wenye nguvu zaidi, wenye mabawa kila mahali. Kutoka hapo kuna viti vya wazee 24. Kutoka hapo kuna 10,000 za malaika. Kazi yao ni kuimba na kusujudu mbele ya Yesu.
Amen.
Kitabu cha Ufunuo sura hii ya 5 aya yake ya 9 mpaka ya 14 utapata habari hizo. Yesu si mchezo. I told you one day here. Yesu akikasirika, hii bahari ya Hindi, hii bahari ya Kusini, hii bahari ya Magharibi, Atlantic Ocean, hii Mediterranean Sea, hii bahari ya Shamu hii, na ile the deepest sea in the world, Pacific Ocean. Jesus can turn yote kuwa gas ama kuwa petrol within 1 second akamaliza hii dunia. Lakini kwa sababu neema yake ndio maana uko mzima na mimi niko mzima, ndio maana nawaambia tujiandae, anakuja.
Amen.
Maana kama angekuwa ni mtu hivi si mchezo. Na hebu nifungulie hicho kitabu kinaitwa Alulu wal Marjan. Msikie uwezo wa Bwana Yesu. Hichi hapa, na nitasoma mwenyewe, hata usio na wasiwasi, usije. Kaa hapo nitakupatia, tuangalie neno kuchagua. Hiyo neno kuchagua hata kusoma 38, 45, 46 utaona bado Mungu anasema alimchagua nani? Ibrahim, Isaac na Yakobo. Lakini hakuna neno Muhammad amechaguliwa kwenye Qurani nzima na tafsiri zote. Kitu utakuta ndani ya Qurani, sema nyinyi watu, mimi ni nabii kwenye nyinyi nyote. Yaani sema, sema. Sasa ni nani anamwambia aseme? Niliwaambieni jana, Mungu wetu si mchezo my friend. Ni mtakatifu kweli. Wewe na mimi hatuwezi kumkaribia, lakini alijionyesha kwa ishara nyingi sana. Alikuja kwa nguzo, kwa mfumo wa nguzo, akaongea na Musa live, tena anaongea vile tunaongea hivi, bila kumuonesha Musa mwili, maana angemuonesha Musa angelikufilia mbali sana. Kusoma kitabu cha Hesabu sura ya 12, akatokea from verse 1 to 6 anaongea na Musa.
Na Aruni na Miriam wakati walikuwa wamemlaumu Musa. Na ndio maana nawaambieni kila mara, sijipigii debe, maana mimi mmoja wapo kiongozi wa wazee. Mtu wote ni mzee wa kanisa, mchungaji, hata kama ni mrefu, hata kama ni mfupi, hata kama ana kitambi, hata kama hana kitambi, hata kama ni mfupi kama nyundo, hata kama hana kitu, lakini ametoa mkono kuitangaza kazi ya Mungu, mpatie heshima yake. Kama amefanya makosa, huo achia Mungu mtihani, si kosa yako, sikuje ukapata laana. Mungu alijitokeza akamkemea Aruni na Miriam live, yani Mungu wetu anajionyesha live. Sangine nakuja anaongea na watu. Nikawaambieni pia juzi, nikawaambieni katika kitabu cha Kutoka 19, alipoona Waisraeli wamsikii Musa, aliwaambia niitieni hawa watu wanajitakasa kwa siku 6. Bwana ishara aliyoonyesha pale, moto, mtetemeko, moshi. Waisraeli walisema kweli tumejua Mungu yuko. Huyo Mungu bwana ongeaga naye tu tupatie maneno, huyo akaribiki. Uweza wa Mungu wetu mkuu wa mbinguni. Ukisoma pia kitabu cha Mwanzo 3:8, Adam na Hawa wakasikia Mungu anatembea, lakini katika Qur'an hakuna mahali Mungu amejidhihirisha, hakuna mahali ameonekana hata kutembea hata kwa ishara. Wewe unasikia tu Allah amesema, Allah ameumba, Allah amesema. Never. Lazima tujue ukweli, tuwaokoe wanadamu. Pia ni wanadamu wenzetu, ni watoto wa wamekuja na kizazi cha Adam. Na tusipojua hivi vitu hawa watu wanapotea. Najua ni wakali, najua wana matusi, lakini kuna Waislamu wazuri sana, wakarimu. Siku moja naongea na mama mwingine pale, ananisikiza kwa makini, akaleta watu wake wakasikiza, wakasema mnamsikia huyu mtu kweli? 8, nisomea haya 43 na 5. Sikiza neno kuchagua hapo.
38:45
Mpaka 46. Neno kuchagua ndo tunatafuta.
nasema, na wakumbuke waja wetu hawa Ibrahimu, Isaka na Yakubu waliokuwa wenye nguvu katika mambo ya dini na busara.
Unasikia?
Hakika sisi tuliwachagua kwa lile jambo zuri kabisa la kuikumbuka ahera.
Tulia. Hata sitaki kuchokesha. Yaani waja wao kina nani? Isaka, nani? Ibrahim, Isaac na Yakobo.
Isaka na Yakubu.
Sitaki msahau. Juzi tulikuwa na mada pale nani aliyochaguliwa. Angalia, nikasema baada ya Nuhu Mungu alimchagua Ibrahim kubeba bendera ya unabii na utume mahali kutatokea hivyo. Ndio maana kwa nini akamchagua Ibrahim? Kwake ndiye aliweka agano na ahadi. Baada ya Ibrahim ni Isaka, si Ishmael. Lakini unaona kusoma Qur'ani wamemtoa Isaac, wamemuingiza, wamemfix Ishmael. Kwa nini Ishmael? Muhammad alikuwa mwerevu hata kama hajasoma, si vile mnachukulia. Alichunguza kizazi chake akakuta yeye alitoka kwa kizazi cha nani? Cha Ishmael.
Ishmael.
Hiyo msisahau. Yaani mpigaji debe, anajipigia debe. Lakini katika Biblia usome from Genesis to Revelation, the Truth Bible, ambaye ina hizo chapter zote, ambaye ina hizi sura zote. Kama ni vitabu 66 ndio Biblia original. Ile ya 72, 73 sijui na Maccabees, the Book of Wisdom, sijui Tobit, hiyo ni ya Wakatoliki. Watatuambia waliitoa wapi. Na wenyewe uzuri wanakubali zile vitabu vingine addition na vina uvuvio. Zenye uvuvio ni hiyo 66. Tunaelewana? So wamefix pale nani? Ishmael. Na Ishmael ukiangalia na warudisheni pale, hata Ibrahim alimuelewa Mungu sana. Maana alipotaka kumweka Ishmael mbele, alipoona Mungu amemchelewesha akasema Ishmael ndiye afanye nini? Ndiye abebe hiyo bendera. Mungu akamkataza, akamwambia Ishmael hapana. Kwa nini? Alijua hivyo. Mungu si kama mimi na wewe. Mungu anaona hapa na anaona kule atakayekuja. Alijua Ishmael ataleta kizazi kitaleta shida kupinga Injili, kuleta shida kwa watu wake. Na kabla hajamkataa Ishmael, alimkataa Eliezeri Mdameski. Damaski ni nchi inayopatikana katika ni capital city ya Syria, ambayo pia ni nchi ya Kiislamu. Alimkataa. Soma Genesis chapter 15 verse 1 to 4. Mungu alipomtokea Ibrahim akamuonesha mbingu, mchanga wa bahari, kizazi chake kitakuwa hivyo. Ibrahim akamwambia Mungu, yatakuwaje haya bwana, na mimi nimemnyima mtoto? Si huyu basi Eliezeri Mdameski ndio atachukua urithi? Akaambiwa hapana, si huyo, kwa sababu Mungu pia alijua Syria itakuwa Islamic country, itapinga injili ya Yesu. Sasa vile unafikiria si vile Mungu anafikiria. Umesikia neno kuchagua hapo? Sasa angalieni maneno haya. Kwa kuwa Muhammad si mtume, na nataka watu wote wasikie habari hizi. Kwa kuwa nini? Muhammad si mtume. Sikizeni habari hizi, alafu mimi nitawaulizeni swali, na nyinyi mnayenifuatilizia katika mtandao.
Je, mambo hayo ni kweli? Hadithi ya Aisha. Kitabu hichi nimesema ni kizuri sana, pia kimebeba mahadithi na pia si kitabu cha peni mbili na ndio, ni kitabu ghali na cha Waislamu. Kinaitwa Alulu wal Marjan. Kimebeba hadithi sahihi za Al-Bukhari, Sheikh huyu alikuwa swahaba wa karibu sana wa Bwana Muhammad, na Muslim pia swahaba. Hizo hadithi zimetajwa baada ya Qurani, zinaaminika. Vitabu hivi ni sahihi kabisa. Sasa sikiza, alafu tupime kwa akili zetu si wenyewe. Kweli huyu ana qualify awe mtume kweli wa Mwenyezi Mungu? Angalia kitabu hichi, hadithi hii ambaye inapatikana sijui hata nitasema nini, katika nini, Bukhari, hadithi nambari 234 juzuu ya 5, yani volume 5 ya Bibi Aisha. Alafu katika Lulu Almajani ni hadithi nambari 890 na ngapi na 7, ukurasa wa 484. Mimi naongea na ushahidi ili vitabu vigongane, ukasirike ni imani yako. Kama ni hivyo utaona nchuki, usinipiga ama usimchukie Mkristo, uvuke sakafu, jue ndio imani safi ya kweli ya Mwenyezi Mungu. Na kama utakasirika, hiyo itakuwa ni yako.
Amen.
Baki kwa imani yako, hujalazimishwa. Kitabu hichi kinaitwa Lulu Almajani, ni hadithi ya Aisha, mke wake mdogo kabisa wa mwisho wa Bwana Muhammad. Inasema hivi, sikiza hadithi ya Aisha. Tena huyu Aisha na hadithi nyingi katika Bukhari zaidi ya 2000, anajulikana mama wa hadithi. Aisha amesema Mtume amenioa nikiwa na miaka 6. Mtume alimwoa Aisha akiwa na miaka 6. Niambie, huyu anaweza kuwa mtume wa Mungu kweli? Hata wewe unanisikiza kwa akili yako bila kuongeza pilipili, kachumbari, mchuzi, supu, nini? Jamani, hebu niambie, ingelikuwa sahihi sahihi, serikali zote dunia nzima, mtoto wote under age, sema tu under 18, jaribu tu uone vile mzee wa mtaa, watu wa nyumba kumi, chifu vile utapelekwa mbio. Mashirika ya kutetea watoto kwanza, mashirika ya kina mama FIDA, under 18, tuseme tu 17, 16, 14 hapo sasa itakuwa 6 years. Muhammad na Aisha, naingia akilini hiyo kweli? Na jambo hili limeona limechangia sana. Mtoto mmoja sema Malindi, nilikuwa nakaa Malindi, jirani, wazazi wake na yeye mwenyewe wote ni Waislamu, akashikana na mwanaume mwenye miaka ngapi? Miaka 49 kasoro moja ingia 50, na mtoto huyu alikuwa na miaka 14. Hata ilikuwako klasi yetu elimu atake, amempenda sana huyo jamaa, na ule jamaa pia alikuwa hata na mke, lakini kwa kuwa sasa ni Waislamu wanaruhusiwa kuoa hata wake wengi, na anampatia mapenzi mtoto yule, alimpenda sana huyo jamaa, hata akataka kuacha shule. Wazazi wake wakakaa wakamwambia huyo msichana, wewe unafanya makosa sana, soma kwanza, wewe bado mdogo. Msichana alikataa, akasema siwezi, mimi nampenda ule. Wazazi walifanya jitihada, walishindwa. Mwisho unajua yule msichana alisema vipi? Alisema, je, mimi mna, maana wazazi walisema ule ni kama babako hata babu yako. Mtoto aliwapinga akasema hata mtume wetu alioa mtoto wa miaka 6, sembuse mimi na miaka 14. Sijui tunaelewa jambo hili. Hasa kwa upande hiyo Wakristo dunia nzima, nawaambia Waislamu, tunashaka sana na utume wa Bwana Muhammad na tabia zake. Mtume wa Mwenyezi Mungu, hata tujiulize kwa mitume yote ambayo mnawajua nyinyi Waislamu, mitume wale 120,000 na wale mnawaamini wale wakubwa wao ni mitume 25, wakiwa wakina Nuhu, wakina Ibrahim, wakina Adam, wakina Musa, wakina Suleiman na wengine hao wote, hata Nabii Isa. Niambie, katika haya mitume mmoja wao alioa mtoto wa miaka 6, kama angepelekwa mbio na serikali zilizokuwa dunia wakati huu. Ndio maana tuna shaka mkubwa na utume wa Bwana Muhammad. Ndio maana tunawaambia sasa, mwaminini Bwana Yesu, mruke sakafu hii ili sote tupatikane katika pepo ya Mwenyezi Mungu.
Amen.
Haizi kukua mtume wa Mwenyezi Mungu kabisa. Kalia hadithi nyingine hizi za ajabu ajabu, ambapo sisi hata tunasikitika sana. Angalia njia ya kuwa mtume katika ukurasa huu wa 9, kitabu cha maisha ya Nabii Muhammad. Ili najua Waislamu wengi ukiwaambia huwa waamini, wanasema Kristo wanatusingizia. Hichi kitabu na kinapatikana hata hapa Mombasa, maktaba ya Waislamu nini. Sikia hapa uone maneno hayo, ukurasa wa 16. Hebu sikia Bwana Muhammad alipofika kwa Waraka, yule aliyokuwa nani? Aliyokuwa Mkristo, kasisi mkubwa sana wa Kikatholiki, ambaye ndo alimtawaza Muhammad kuwa nani? Nabii.
Angalia vile anavyomwambia Bwana Muhammad, anamwambia naye akamuamrisha amuite, yani Adija amuite Muhammad. Mtume akaenda akamweleza habari zake yote. Bwana Waraka akamwambia, huyo ndiye Jibril aliyomshukia Nabii Musa na Nabii Isa. Basi jibashirie kuwa wewe ni mtume wa umma huu. Nani huyo? Padri mkubwa wa Katoliki anamwambia Muhammad ajibashirie yeye. Maana ya kubashiri sijui nitaeleza vipi kwa Kiswahili, maana nyinyi Waingereza, ili mnipate msitoke hapa bure. Kubashiri, mambo ya kubashiri si kazi ya Mungu hiyo. Mungu anachagua mtu perfect, hapana kubahatisha, hapana kubashiri. Tena ajibashirie mwenyewe. Eti mimi nijibashirie mwenyewe, mimi ni rais na sikuchaguliwa na watu. Si sahihi hata kulingana na sheria za Kenya, sitatangaziwa kunyongwa mimi. Eti mimi ni rais na kuna Rais Ruto aliyeapishwa watu wote wakiona. Itaingia akilini. Ajibashirie na ujue huyu si nabii wala si mtume wala si malaika wala si Mungu. Anamwambia Muhammad ajibashirie yeye ni mtume kwa umma wake. Tena anasema nami nitakufanya nini? Nitakuunga mkono. Walikuwa na lengo gani? Wakati huo ilikuwa ni tarehe 17 siku ya Jumatatu mwezi wa 12 mwaka wa 610 AD. Tupo Wakristo? Tuko ama mmeshangaa?
Tuko.
Najua nyinyi mnashangaa. Sikia, Muhammad ni mtume, Muhammad ni mtume. Hii kitu inachekesha hii. Muhammad hawezi kuwa mtume. Hebu angalia, nitawasomea ushahidi tu mchache hapa kwa vitabu hivi ambapo pia vina ushahidi mzuri. Angalia hapa, tulisoma jana lakini tutarudia rudia. Kuna kitu kingine nitakuwa makanisa yote ya SDA. Ellen G. White amezungumzia sana katika vitabu vyake vya Desire of Ages. Unajua mimi nilipoingia kanisa hili mimi ni msomi wa vitabu. Ndio naona ninang'ara na ndio naona niko chonjo, ndio naona niko perfect. Ellen G. White katika kitabu chake cha Desire of Ages, katika kitabu chake inaitwa Great Controversy, ametuonya sana kanisa juu ya Jesuits. Jesuits ni hata hatari sana. Yani they are against Protestants, hususan SDA, because they know that SDA ndio wana truth, perfect gospel. Sasa ni lazima wahakikishe wameiharibu sana Protestants, wakianza hizi zingine Anglican, Pentecostal and whatever. Jesuits ni watu ambao wanaweza kwenda mahali kwa ujanja sana. Kwa mfano, katika nchi nyingine kule Papua New Guinea, kule nchi ni visiwa visiwa hizi island, kuliko kule kuna Waprotestant wachache wanahubiri injili wanakaa tu. Catholic wakaja wakaangalia wale watu wakaona nyinyi watu ni wajinga sana, through Jesuits. Wakaona nyinyi ni wajinga sana, wakaambia watu, sisi hata tutahubiri injili hapa. Tunaona hapa sehemu nyinyi hamna shule, nursery, primary, second, college and university. Sisi tunataka kuwajengea. Wakajenga. Baada ya kujenga, si ni watoto wenu wataenda nursery, wakitoka hapo sitaenda primary, wakitoka hapo sitaenda second, wakitoka hapo wanaenda college, wakitoka hapo university. Lakini zile zao pale pale zile zote wanajenga, kuna masista na kuna mapadri na kuna kanisa. Na mtoto akiwa primary nini nursery anaanza kufundishwa about Mary. Na shetani ni mjanja, vile Mwenyezi Mungu alivyosema katika kitabu cha Mithali 22:6, mlee mtoto, mzazi mlee mtoto angali mchanga, na atapokuwa mzima hataacha njele. Shetani alielewa hiyo kabisa. Sasa wale mtapeleka watoto wenu pale nursery. Pale nursery wanafundishwa mambo ya Mungu, lakini naingizwa traditional Mary. Mtoto anakuwa hivyo anashika. Kutoka hapo primary, Mary, Rosary, whatever anashika. Catholic ndio kanisa la kweli, hao wengine ni watoto, mtoto anashika. Secondary the same. Kule university the same. Niambie mtoto kule Papua New Guinea walizubaa. Na kule kunaitwa nini kule Brazil walishangaa. Population, Google, nyinyi wasomi. Angalia population ya nchi kama Brazil ina Wakristo wengi, lakini 99% ni Catholic. Wanatumia akili tu na wafanye mikutano ya injili kama nyinyi, akili tu ndio kazi ya Jesuits. Sasa hawa Jesuits, angalia inasema hivi: Jesuits cardinal named Augustine Bea showed us how desperately the Roman Catholic wanted Jerusalem at the end of the 3rd century because of its religion history and strategic location in Holy City was considered as prince Less treasure. A scheme had to be developed to make Jerusalem as a Roman Catholic city. Unaona hapo ndo plani ilikuwa imeanza kuwekwa. Sasa kwa kuwa kitabu hii ina maneno mengi, nitaendelea kusoma tu zile vigezo muhimu point. The Vatican City created a Messiah, yani kuweka mtakatifu au nabii Arabs, the Messiah Arab, someone they could raise up as a great leader, a man who charisma, who they could train and eventually unite all the non-Catholic Arabs behind him, creating a mighty army that would ultimately capture Jerusalem for the Pope. Kitabu hichi ambapo kinanukua maneno Jack, ambao utapata mambo yake, kinaitwa Jack Chick, The Prophets Alberto Part 6, Chick Publication, page 5 and page 18. Watengeneze nabii wao ambaye ataweza kutengeneza jeshi lipige na lichukue Yerusalem limpatie Pope, Pope akae pale, kwa sababu Yerusalem ina historia ya manabii na ni mji mtakatifu, na hapo ndio kizazi chake kilianzia. Na wakamtumia mwanamke mtakatifu. Ngeendelea kusoma, ina quotation nyingi sana hapo. Mwanamke huyo Khadija alikuwa tajiri, ameolewa mara mbili, ni mjane, ana watoto wakubwa kuliko Muhammad. Ndio pia alikuwa ni mfuasi sugu wa Pope na mwaminifu, ndiye alipewa hiyo game. Na ami wake anaitwa Waraka bin Nawfal, padri mkubwa na mapadri wengi. Vile tulisoma kitabu cha maisha ya Nabii Muhammad sura ya 2 ukurasa wa 6, tukaona alipozaliwa tu vile mapadri walianza kumwambia huyu mtoto atakuwa mtume, babu yake huyu mtoto atakuwa. Tukasoma ukurasa wake wa 9, wakakuja wakafanya nini? Padri Baria akamwambia babake mdogo, walikuwa wanaenda Sham, akamwambia hapana, huyu mtoto usiende naye, Wayahudi watamuua, atakuwa mtu. Padri hao. Sasa ndio ujiulize, hawa ni mapadri, ni nani aliwapatia mamlaka wamteue mtu kuwa mtu? Wao ni Mungu? Walikuwa na lengo gani? Sasa lengo ndio tunafichuliwa na wanahistoria. Kumbe ilikuwa ainuliwe, na ni kweli Muhammad alifanya kazi. Kama nyinyi ni wasomi wa unabii na history, Muhammad nakwambia wale watu walikuwa kwa Maka, Medina, Wakristo na Wayahudi, Muhammad aliwaua. Aliamuru jeshi, aliwaua. Aliwaua. Na mwisho nataka kutoa hadithi hii ya mwisho nifunge. Angalia katika ile nini mji wa Maka na kijana mmoja, hadithi yake inapatikana katika Bukhari na hata vitabu vya Ibn Kathir. Inasemekana hivi, huyu kijana alikuwa anaitwa Abdullah ibn Sa. Kijana huyu alikuwa msomi sana. Alipokuwa kijana huyu ni msomi, katika wale watu 6 pale Maka alikuwa mmoja wapo msomi, na alikuwa anatoka jamii tajiri sana. Yule kijana Muhammad alimpenda na yeye akampenda Muhammad, akaamini ni mtume wa kweli wa Mwenyezi Mungu. Sasa akahama, wakati Muhammad alitoka Maka akaenda Madina ambaye ni mji wa pili kwa kubwa Saudi Arabia, kijana yule naye pia alihama. Alipohama akaenda kule, Muhammad akamteua yeye ndiye atamwandikia wahi. Sasa wakati Muhammad anaongea yule kijana anaandika. Ikafika mahali Muhammad akanyamaza kimya, maneno ya Allah yakamwishia. Yule kijana akaendelea kuandika, akamwambia Mtume, mbona umenyamaza? Mtume anamwambia andika tu. Yule kijana naye akaandika mambo yake, maana ndiye alikuwa msomi, Muhammad yeye hajasoma. Kaandika, kaandika, kaandika. Baada ya kumaliza akamwambia Mtume, hata wewe ulikuwa umeongea ya kwanza si ya haki, tubadilishe. Mtume akamwambia haya, badilisha. Kabadilisha yote. Baada ya kumaliza, huyo kijana aliinuka akasema, kweli huyu ni nabii wa Mungu kweli? Kama nabii wa Mungu anaweza kunijulisha, kuniwezesha mimi mwandishi wa kawaida pia mimi niweke mambo yangu, alafu namba 2 mpaka nibadilishe maneno yake, na najua maneno ya Allah haiwezi badilishwa, maneno ya Mungu yabadilishwe. Huyu si mtume wa Mungu. Kijana huyu aliondoka akaenda paka Maka, msikiti mkubwa, kaenda akaambia Waislamu. Waislamu wengi walicheka sana. Muhammad aliposikia hivyo alikasirika sana, akasema aya imeshuka, mtu wowote mwenye kumkataa Allah na mtume wake auawe. Na ilipofika mwaka wa 630 Muhammad aliagiza majeshi 10,000 na orodha ya watu 10 watakaouawa wa kwanza akiwamo huyo kijana. Huyo kijana akaingia mafichoni, akaenda akajificha kwa ndugu yake. Baada kulipokuwa tulia amani, Muhammad ameteka Maka, ule kijana akamwambia ule ndugu yake, jamani, naomba kaniombee msamaha kwa mtume. Aya, ndugu yake akakubali. Najua ule ndugu yake alikuwako ni swahaba wa karibu wa Bwana Muhammad, pia yeye ni Muislamu. Kweli akaenda kufika kule akamwambia Muhammad, naomba jamani msamehe ndugu yangu.
Aliongea hivyo tu kwa kusokujua. Muhammad amenyamaza, asemi kitu. Na pale kuna maskari naona sime ile tunaita sword, ama kwa Kiswahili sanifu, kwa Kiarabu inaitwa jambia. Ameshika pale, wale maskari wanasikiza tu. Muhammad alipomaliza yule jamaa yule Muhammad akasema okay, nimemsamea aende. Baada ya ule bwana na ndugu yake kwenda, wale maskari wakamuuliza Muhammad, mbona ulikuwa umenyamaza, mbona ukisema kitu umesema tumemsamea? Muhammad akasema nilidhani mmoja wenu atatoka mkate kichwa. Sasa kwambia Mtume, si umesema umewasamea? Hapana. Sasa je, huyu anaweza kuwa nabii wa Mungu kweli? Hasamei. Pili, maneno yale ananena yanamwishia. Tatu, yanabadilishwa. Maneno ya Mungu yanaweza kubadilisha kweli? Ndugu zangu, kwa ufupi, mimi sitaki kuwachosha akili. Nataka Yesu abaki mshindi. Sasa wacha Yesu atambe aya mbili kwa Biblia alafu tufunge. Nataka sasa umsikize Yesu ni nani kama umjui Yesu. Hata wewe ulikuwa umjui Yesu, wewe unanisikiza. Jua sasa leo Yesu ni nani. Wa Filipi 2. Lete aya ya 9 na ya 11. Sikiza habari za Bwana Yesu. Kama umjui Yesu ni nani leo utamjua leo.
Wafilipi 2:9
Anza 9.
Biblia inasema,
Ama nipe hiyo aya ya 10 na 11 tu.
wacha nisome kwa haraka. Kwa hiyo tena Mungu alimwadhimisha mno, akamkirima jina lile lipitalo kila jina, ili kwa jina la Yesu kila goti lipigwe, na vitu vyote vya mbinguni na vya duniani na vya chini ya nchi, na kila ulimi ukiri ya kuwa Yesu Kristo ni Bwana, kwa utukufu wa Mungu Baba.
Kwa jina la Yesu kila goti lipigwe, vitu vyote vya mbinguni na vya duniani na vya chini ya nchi, na kila ulimi ukiri Yesu Kristo ni Bwana kwa utukufu wa Mungu Baba. Unasikia hiyo maneno? Wewe unanifuatilia, ushasikia huko. Kila ulimi upige goti likiri Kristo ni Bwana kwa utukufu wa nani? Wa Mungu Baba.
Mungu Baba.
Huyo ni Bwana Yesu. Nasikiza sifa za Bwana Yesu. Nipatie hiyo 17 Yohana 14. Sikiza habari za Yesu. Kama ulikuwa hujamjua Yesu leo.
Nasema mimi nimewapa neno lako.
Inasemaje? Yohana, yani Ufunuo wa Yohana 17:14, Ufunuo wa Yohana.
Ufunuo.
Ufunuo wa Yohana.
Haya, 17:14 Biblia inasema
Inasemaje?
hawa watafanya vita na mwana kondoo,
Hao sasa waasi watafanya vita na mwana wa kondoo,
na mwana kondoo atawashinda,
na mwana kondoo atawashinda.
kwa maana yeye ni Bwana wa mabwana,
Kwa hivyo yeye ni Bwana wa nani?
wa mabwana, mabwana, na mfalme wa wafalme, na hao walio pamoja naye ndio walioitwa na wateule na waaminifu.
Bwana wa, endelea. Alafu Umesikia? Huyo Bwana wa Bwana ambaye ndio Yesu. Wale walio pamoja na huyo Yesu ndio wateule na waaminifu.
Na waaminifu.
Sasa wewe unayeniangalia ambao unapenda habari hizi, mwana kondoo ni Bwana wa mabwana na wale walio pamoja naye ndio wateule na waaminifu. Angalia hiyo neno wateule, wameteuliwa na Mungu, alafu waaminifu. Kwa sababu gani? Wanaamini injili safi, wanafata maneno ya Mwenyezi Mungu, ndio watakayeokolewa.
Amen.
Ole wako uje ukufe kwa jina la Allah, uje ukufe kwa jina la Muhammad. Maana maandiko yanasema waliokufa katika Kristo watafufuliwa kwanza. Sasa wewe utakuwa wapi?
Amen.
Mungu awabariki, awabariki sana. Tumemaliza. Ningependa upende video hii na uisupport video hii, maana ujumbe ni mkubwa, utawafikia wengi waliozama huko kuabudu mizimu na kuabudu miungu isiyoweza kuokoa. Imani ya Wakristo natangaza dunia nzima ndio imani safi pekee dhidi ya imani ya Kiislamu na dhidi ya imani ya Hinduism, dhidi ya imani ya Judaism, dhidi ya imani ya Buddhist, dhidi ya imani ya kaya, wazee wa kaya na njurinjeki na imani zote. Hii ndio imani safi, watu wote waitegemee, waamini Kristo ni Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Na zaidi ya hapo, waje kanisani, wabatizwe katika ubatizo wa maji mengi, waiamini sabato ya kweli, waamini meza ya Bwana, waamini hata vitu vyote ambavyo Biblia imesema, mpaka makambi ambayo watu wengi hawajui muhimu ya makambi. Sababu tutapokataa hapa tutakuwa na makambi mbinguni. Bwana Yesu awabariki nyote mnayenisikiza, na mbarikiwe mpaka shetani ashangae na watoto wenu.
Amen. Amen.
Asanteni, Mungu abariki. Na alika hapa mzee wa zamu uje tupatie dua, tuweke katika mikono ya Mwenyezi Mungu.
Baba yangu na Mungu wangu takatifu, uishie milele, wewe uliyeziumba mbingu na nchi, chemichemi na vyote vilivyomo, tunavyoviona na tusivyoviona.
Pokea sifa na utukufu. Tunakuinua na kukutukuza, maana wewe ndiye Mungu pekee anayestahili kuabudiwa, Mungu aliye hai, Mungu anayeokoa. Tunashukuru kwa sababu ya mafundisho makuu na ufunuo ambayo unaendelea kutuletea kupitia kwa mtumishi wako. Naomba kwamba mafundisho haya yaweze kubariki na yaweze kuleta wokovu katika maisha yetu.
Amen.
Yaweze kutusongesha hata karibu nawe hata zaidi.
Amen.
Tuweze kutambua na tuweze kuokolewa Mungu katika siku ya mwisho.
Amen.
Asante kwa sababu unaendelea kumtumia mtumishi katika baraka hii, injili hii anapoendelea kuipatia wengine, endelea kumpa nguvu na uendelee kumpa na uwezo na uendelee kumtumia ili wengi waweze kufikiria wokovu wako.
Amen.
Asante kwa sababu ya wote walioshiriki katika chakula hii. Mungu, tunaomba upanue mawazo yetu na yale yote ambayo Mungu tumeweza kuelekezwa. Mungu, tunaomba utupe nguvu na uwezo wa kuweza kuyashika na tuweze kuyafuata sawa sawa na mapenzi yako.
Amen.
Tubariki tunapoendelea katika wiki hii, na Mungu tunapoendelea kufika tamati, tunaomba kwamba mwisho wa wiki hii Mungu tusitoke bure. Enda pamoja nasi tunapojiandaa hata kuja tena kesho kwa ajili ya ibada hii. Mungu, tunaomba uwe pamoja nasi. Bariki kila mmoja na wote ambao wana mashaka. Mungu kaweze kuwarejeshea imani yao, ili imani yao iwe thabiti kwako. Asante kwa sababu unaendelea kujifunua kwetu na utaendelea kutenda sawasawa na mapenzi yako katika maisha yetu. Utubariki hadi tukutane tena kesho kwa ibada kama hii. Ndio ombi letu kupitia kwa jina la Yesu tunaomba na kuamini.
Amen.
Amina.